La nne, la tatu chini mpaka chini kabisa huku. Unajua kuna kitu ambacho tulikuwa tunakipika bila kujua kama tunakipika, lakini madhara yake ni makubwa sana.
Ndio.
Mtoto anakosa kabisa namna ambapo sisi wakati tunakuwa ama wengine mahusiano yale ya makuzi ya uzazi. Unajua jinsi ambavyo mzazi utaweza kumtazamia mtoto wako tofauti kabisa tena katika umri wa chini kama binadamu mwingine atakufanyia hiyo kazi. Tumeona watu wengi sana unakuta ana mtoto lakini hafanani kama ni mtoto wake, kwa sababu mtoto anaishi maisha ya dunia nyingine kabisa, tabia za tofauti.
Na tabia nyingine tofauti kabisa. Yeah.
Hata mzazi wake mwenyewe hamtazamii kama ni mzazi wake. Yaani anamwangalia mamake kama ni binadamu tu wengine ambao wanakutana naye tu kwenye maisha, kitu ambacho ilikuwa ni hatari sana. So I think hicho kitu kiko sawa sana.
Yeah.
Ni heri darasa la 5 kuendelea, mtu anauelewa tayari, anafahamu misingi ile ya chini kabisa ya kifamilia, anafahamu kubehave, anafahamu familia yake ni familia ya namna gani.
Kiko sawa.
Huwezi kukuta mtoto ana tabia za kina Juma Sele wakati familia yake ni ya kina Mudi. Sio kama unanielewa.
Yeah.
Yaani hawafanani na familia yake kabisa. Hii kitu kilikuwa ni hatari.
Sure.
Na nilikuwa naona kabisa kwamba kuna siku athari zake zingekuja maybe au tayari zimeshaanza. Ndio maana tumeona.
Okay.
Yeah, ni hatari sana kiukweli.
Na bahati nzuri imekuja wakati ambapo Kenya walitutangulia mbele kidogo. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana Kenya waliamuru kabisa kwamba hakuna mwanafunzi ambaye atakuwa chini ya darasa la 9 ambaye atakuwa anakaa hostel.
Yeah.
Sawa.
Na wao walizungumza kabisa kwamba kuna namna ambavyo unafikiri maadili kidogo yanapotea kwenye jamii. Unajua mila, tamaduni, kila mmoja anazo za kwake.
Kabisa kabisa.
Wewe umetokea ulikotoka, Fatna ametoka ulikotoka, mimi nimetoka ulikotoka.
Yeah.
Namna ambavyo tunalelewa na jinsi ambavyo jamii inatuchukulia vile ambavyo tupo katika jamii, ndio mila hizo na tamaduni vile ambavyo tunatakiwa tuwe. Lakini bahati mbaya huko tu darasa la kwanza, huko chekechea unapelekwa hostel.
Yeah. Yeah.
Means kwamba inawezekana unakwenda kuishi kwenye tamaduni nyingine na mila nyingine ambazo kimsingi si zile ambazo wazazi wako wako nazo ama jamii yako iko nazo. Kwa hiyo wao waliamua kabisa kwamba kufika darasa la 9 huku chini kote utakiwa kuwa hostel. Na ikawa imepita.
Bantu, the Bantu.